Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho sasa hivi bwana kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona majibizano yanazidi kuwa ni pambe kati ya Uchebe pamoja na Shilole.
Kila mtu anaonyesha, kila mtu anaonyesha ubabe wake, kila mtu anaonyesha uwezo alionao kwenye mapicha picha, kila mtu anataka kuonyesha kiwango changu kinaishia wapi. Nani atakayeshinda kombe?
Naona sasa hivi Shilole ameamua kuweka wazi kabisa penzi lake pamoja na huyo mpiga picha wake.
Ya kabisa. Huenda
Alianza kama mpiga picha, sasa hivi kashika
jamaa atakuwa ni mpiga picha, yani sio mpiga picha wa Shishi, yani kazi yake labda ni kama vile alivyo Lukamba, yani kazi yake labda ni mpiga picha, lakini ana mahusiano na nani?
ya
Na Shilole.
na Shilole.
Mimi ndio point, kwa sababu kweli huyu jamaa nimeshamwona akiwa na kamera, nimemwona ni leo niko napita pita na naangalia angalia
Okay. Mimi namjua ndo kazi yake, Romi ndo kazi yake.
ya kwa nimemwona na kwa kwa maana yake huyu hapa kazi yake ni kupiga picha, ila sio mpiga picha. Huenda hata kama ni kupiga picha na Shishi anakuwa anataka na mimi nipige picha basi, lakini ni bibi wake, yani kama vile alivyo Lukamba na wake zake akina Sesi na Shumimi. Kwa lakini huyu ni mpenzi, naona ni mpenzi halali kabisa. Sasa hivi mapicha picha yamekuwa kama mengi sana, na pamoja na yeye na huyu Romi. Kwa Uchebe naye akasema isiwe kesi, asiwe kesi. Kwa hiyo mapicha picha anayopiga Diamond akatoa ngoma akawa amepost akasema imeisha hiyo, na afa akacheka sana, hunisumbui ile ngoma, si mapicha picha una nini unaposti mtandaoni, hunisumbui.
Hunisumbui.
Umeona? Kwa kila mtu sasa anakuwa anaonyesha kiwango chake, mimi bado naishia hapa na mimi naishia hapo. Ukishia hapo Uchebe anaanzia sehemu fulani anaenda. Uchebe kaweza kuposti leo, anaonekana na pisi, ameposti pisi kali, miguu ya pisi kali, na akaisifia sana kwamba nimekumisi, unarudi lini? Umeona?
Juma Lokole akaleta furu.
Juma Lokole akasema wewe hujui, sio hata unatuletea vipande, sasa kutafutie chimbo. Umeingia chimbo kwa meta kitu kizima, tukawa tumemfahamu ndo kwamba huyu kumbe ndo anarudi lini, tumemfahamu kikweli.
Na Shilole naye naona ameposti tena video akiwa na bwana wake bwana.
Wapo na mshikaji wake wanakula burudani.
Wako mtaani huko anasema jua kali bwana.
Wana Snapchat
Kwa huyu jamaa ndo nali Uchebe aliweza kumpa kichambo kwamba si atupige picha kwenye miti.
kwenye miti ya ndo huyu ambaye alipiga picha, kwa sababu si hakuna mwanaume mwingine ambaye kapiga picha na Shishi akiwa kwenye miti, ni isipokuwa ni huyu huyu mwanaume ambaye mpaka si Romi, ambaye asiwa na trend, yupo na Shishi kila kona, kila sehemu, isipokuwa labda Baba Levo sijamsikia anaongea kitu chochote kuhusiana na huyu mshikaji.
Romi. Sema Shilole kawahi kumove on mapema.
Ya, watu wengi watu wanasema kwamba yaani mtu unataliki, wamekutaliki sasa hivi tu, alafu hujakata miezi mitatu umepata mwanaume mwingine. Wewe umefunzwa Muislamu gani? So unajua watu wanakuwa na data, ni hajafikisha ule muda wa kuruhusiwa kuwa na mwanaume mwingine, hajamaliza miezi mitatu. Iko akishamaliza miezi mitatu na anaruhusiwa kufanya chochote.
Shilole anasema usiamini unachoambiwa.
Usiamini unachokisikia.
Sasa usiamini wakati macho anaona.
Macho anaona, wewe unaona kabisa mtandao watu hivi mnashikana shikana, mara mtu anakuchumu nini, anakushika tu shavu.
Mpiga picha gani huyu?
Kweli mpiga picha mazoea kama hayo kweli? Yani Lukamba sasa, kwa sababu Lukamba alikuwa ni mpiga picha, aanze kumzoea mpaka Zari au Tanasha, alikuwa anamshika shika nini nini. Atapigwa buti moja ya Jeje au ya Licha, litawacho.
Litawacho.
Yani angeelewa.
Naona Juma Lokole bwana kaposti video ambayo inamuonesha Shilole pamoja na huyu mpenzi wake, alafu na kusema kwamba jamani, Oktoba imeanza na mbwembwe.
Watu wako moto.
Oktoba kweli na mambo hii. Ndio kweli huu mwezi Oktoba huu kama umeanza kwa mbwembwe sana.
Kila kitu kimekaa hivi. Hatuelewi elewi mamuvi mengi, yani hatuelewi, mwezi umekuja kwa spidi sana. Na leo ndo tarehe 3 kwanza, bado kama siku 28 mwezi uishe. Kwa kuja uishe mwezi tumeona mengi.
Anasema naomba mwenye namba za Uchebe anipatie jamani. Wamejificha sana. Mambo zagara zagara. Anasema kwamba wamejificha. Sasa mambo zagara zagara uwanjani.
Walikuwa wanajifanya wako bize, wanadanganya, si mimi ni nini mpiga picha, lakini sasa mambo yazidi kuonekana.
Wamejificha sana lakini sasa hivi mambo.
Mapenzi ni kikohozi. Ukikilazimisha kama mimi sikohoe, basi utakuja utoe ushuzi. Ukibana unajibania, afu unakuja unatoa ushuzi kwa sababu umejikibana kikohozi kile. Kwa hiyo kikija kiachie tu kikohozi kitoke. Sasa wenyewe walikuwa wanajificha ficha, kumbe mapenzi hayafichiki. Ipo siku tu.
Penzi ndo na ndugu.
Ipo siku tu ulikuwa unaficha ficha, mnatembea unasema, simama. Unaanza unaonekana unamtolea hata kitu jichoni, unafanyia sema kweli hawa ni marafiki au ni wapiga picha, mpiga picha na mtu na bosi wake kweli hawa, au kuna kitu kingine kinachoendelea? Kwa hiyo mambo yanakuwa hivyo.
Okay.
Naona comment hapa za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba ukiona wawili wameachana halafu mmoja akawa na mahusiano faster, tambua huyo ndo alikuwa na shida. Naweza sema huyu jamaa alikuwepo na mahusiano na Shishi kwa siri. Naanza kumwelewa kidogo kidogo Uchebe.
Kwamba Uchebe aliamua kukaa kimya na hajawahi kufunga kitu chochote kuhusiana na Shishi kuwa na mwanaume sababu ya kufanya mpaka kuwa na korofishana nini, hakuwahi kuongea, lakini watu walimsikiza Shishi na wakaamini kwamba kilichotokea kwa Shishi alikuwa anafanya vile na Uchebe.
Huyu hapa anasema kwamba wewe umenena jambo jema ise. Kuna sasa kwamba kweli kabisa wanamsupport sasa huyu ambaye amesema kwamba huyu mwamba alikuwa na Shilole toka zamani. Kuna sasa kwamba ni kweli kabisa. Kwa sasa kwamba kweli huyo ndio mdudu aliyeingia kwenye konkwa na karibu hasa mbaya, kwamba aliyeingia kwenye konkwa karibu hasa mbaya sana. Kwa sasa kwamba ni kweli kabisa. Kwa sasa kwamba hujakosea. Kuna sasa kwamba Uchebe nilimuelewa tangu siku ya kwanza. Kwa sasa kwamba sawa kabisa, tabia yake ya kuopoa vitoto hakuiacha na alitamani uhuru, sasa kaupata. Kwa sasa kwamba kweli kabisa unayoyaongea. Kwa sasa kwamba kweli kabisa umenena. Kwa sasa kwamba umechelewa kumuelewa Uchebe aisee. Mimi nimuelewa toka siku ya kwanza. Kwa sasa kwamba ila Uchebe angemdunda huyu, mbona anamudu kabisa. Kwa sasa kwamba sasa ndio nitamuelewa Uchebe kutwa, kwamba sasa ndio mtamuelewa Uchebe kutwa kumtukana. Hakuna mwanaume anayetaka atafuniwe mkewe hata kama hana uwezo, lakini huwezi kumzalilisha mmeo kwa wajinga wa nje. Hawa wanalaana tu. Sasa kwamba yeye alivaaje, kwamba yeye alivyozaa nje je ya ndoa ni sawa?
Uchebe Uchebe unajua ilisambaa hiyo kwamba kazaa nje ya ndoa manake. Sasa wakasema kwamba kama mtu labda huenda wengine wakasema kwamba huenda Shilole hakutaka hakuwa tayari kumzalia mtoto, maana amekaa miaka mingi lakini hajazaa naye, labda akaamua kuzaa, kwa maneno ya watu hayo.
Kuna wengine wanasema kwamba na huyo Uchebe unayemwelewa pia alitaka kumzurumu Shishi nyumba. Kwanza uelewe uostazi ulishia wapi?
Nataka kumzurumu nyumba. Watu wanajua mambo. Yaani mambo yapo kwa watu. Kwamba Shishi kumbe Uchebe na alikuwa anataka amdhulumu nyumba.
Kunasema kwamba mambo ni bulbul. Anasema huyu alikuwa anamuibia Uchebe siku nyingi tu.
Okay.
Kunasema kwamba kwamba inatakuwa hii ni unatakiwa.
Unatakiwa.
Anasema kwamba unatakiwa ujiulize huyo mwanaume kampa alivyoachana, kwamba kampata alivyoachana na Uchebe au alikuwepo siku zote, na huyo ndo sababu ya Uchebe kumtandika mingumi ya uso huyu Shishi.
Okay.
Kuna sasa kwamba angekuwa ni Uchebe hapo angechambwa ile mbaya.
Watu wangemwandama Kabisa.
Kweli. Kweli eh?
Unaona hata kule kwenye alipomposti yule mwanamke, watu wamemvaa, watu wameongea mengi, wamefanyeje nini, vitu kama vile wanamshauri, lakini Shishi ndo basi yeye yupo anakula bata na ka kijana na kama mtu mpya.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.